Tukisema ni asante, asante kwa kuwa umetuwezesha kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru Baba, tukisema ni asante. Angalia imefika katika kipindi cha neno. Baba, naomba ukapate kunitangulia, nikapate kunena neno lako kwa nguvu yako, bali si kwa mawazo yangu. Angalia hata na wale watakaolisikiza Baba, kapate kuwafungua masikio yao ya rohoni, ili kusudi wakapate kulipokea neno lako na kulitafakari zaidi. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Waimbaji mkakae. Mama mtumishi, karibu ombee matoleo.
Tusimame tuombe. Asante Yesu uishie na kutawala. Tunazidi kuinua jina lako tukisema ni asante. Tunasogeza matoleo kwako mikononi, mfalme wa falme, aliyepasa mifuko yake Yesu akatoa kwa ajili ya kazi yako. Yesu, wacha sibaki jinsi alivyo, bali ukamwongezee zaidi na zaidi. Zidi kufungua njia za kazi, zidi kufungua milango iliyofungwa na mwovu shetani. Aliyekosa ya kutoa na mbariki siku nyingine akapate kutoa. Yesu, tunasema ni asante, maana hakika u mwaminifu. Pokea sifa na utukufu, maana unaenda kutenda katika mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata mimi pia niko na kaushuhuda kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema kidogo, si eti ushuhuda mwenyewe ni mdogo, yaani ni wa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Nazidi kumshukuru Yesu kwa yale aliyotenda katika nyumba yangu, maana nakumbuka Jumapili niliongea na familia yangu vizuri, tukacheka vizuri, lakini Jumatatu asubuhi nilipowapigia simu nilishangaa sauti zimebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja alikuwa anaongea ni kama hataki. Nikamuuliza ni vipi? Nilimpigia kama saa 2:15 hapo, akaniambia mpaka saa hii bado tuko kitandani. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia tunaumwa. Nikamuuliza, yaani mnaumwa nyumba nzima? Akasema tunaumwa nyumba nzima kasoro hao wadogo watatu. Na hivi mmeamka? Akasema mahali nilipo hata sijaamka na siwezi amka. Na hao watoto wameamka? Akaniambia hata watoto bado hawajaamka, lakini tunaongeleshana kila mmoja akiwa kwa room yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mdogo ambaye ndo watatu, yeye hata pengine kwa shaua moto ndo anaweza akakuashia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupika hata chai hajui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilikuwa ni changamoto kwa siku hiyo. Hiyo siku ikapita, kesho yake asubuhi nikampigia tena. Nikamwambia ama nifunge safari ni? Akaniambia hapana. Na leo ni vipi? Akaniambia hata saa hii bado hali ni ile ile, tunang'ang'ana kuamka lakini inashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia basi kuna kazi hapa. Na akauliza na vipi hao wengine? Akasema huyu mdogo wa tatu aliyetusaidia jana kuosha vyombo na kuosha moto, leo pia naye ameamka mgonjwa. Kwa hivyo sasa hao wawili hawawezi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke yule mdogo kabisa, yeye yuko active. Yeye hata akiamka asubuhi analia anataka tolewe nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa ni changamoto, lakini namshukuru Mungu maana ilipoingia siku ya Jumatano Yesu aliwafungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nazidi kumshukuru Yesu sana, maana mengine huwaga tunasema yanakuja ni majaribu, na mengine yanakuja si majaribu tu, bali ni elimu, ili kusudi tufundishe sisi tuliokaa wazima. Bwana Yesu asifiwe. Ama sisi tulio wadhaifu, ile elimu itufunze kwamba kuna siku utaugua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku utapitia katika njia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuja kuongelea juu ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia katika neno. Kwa wale msionijua, nimekwisha jitambulisha hapo awali, tena naweza jitambulisha tena kwa majina, najulikana kama Moses Mwambui, na leo tutajifundisha kuhusu neno huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno huruma linakaa ni neno ambalo ni kama halifai. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno huruma utakapomwambia kiongozi, ama mtu mwenye pesa kwamba mimi nakuhurumia wewe, yule mtu anaweza kacheka kwa kejeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno huruma unapomaanisha unamhurumia mtu, ina maana kwamba mtu yule unaweza ukamsaidia. Hivyo ndo watu wengi wanalichukulia neno huruma. Yaani anayehurumiwa ni mtu asiyeweza kujisaidia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika dunia hii na misingi yake, nitakapomwambia mimi nakuhurumia, mtu yule akili yake italenga kwamba umemchukulia yeye ni masikini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mtu ambaye hawezi jilisha, unamhurumia, unaweza mlisha yeye pengine na nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno huruma utakapolitumia mahali kokote, hata kwa kunena kwamba Bwana nihurumie ama ndugu yangu nihurumie, ni ishara ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika utawala, Bwana Yesu asifiwe, ama katika safari ya Musa alipokuwa akitoka Misri akielekea Israeli, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Musa alizunguka zunguka jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Na bado walikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Musa alipokuwa akizunguka jangwani, kuna mengi mabaya walioyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na huku Biblia bado inatuambia Mungu ni mwingi wa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa alipokuwa akizunguka katika jangwa lile, kuna wale waliomkosea Mungu nao wakauliwa katika kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine walihurumiwa wakasamehewa na wakawa wanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kulitokezea wakina Kora waliangamizwa. Na tena haikuishia hapo. Tunataka tumtambue Mungu kwamba ni Mungu wa huruma. Musa alipomaliza kazi alikuwa amemkosea Mungu, naye shetani akaona kwamba sasa ni wakati wa kuchukua mwili wa Musa, maana shetani anajua kila kitu kwamba kidhaifu hakiwezi ingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na alijua kwamba Musa ametenda dhambi, kwa hivyo Musa anafanya nini? Anaenda jehanamu. Aliposongelea mwili wa Musa kwa ajili ya kuchukua, kumbe Mungu alikuwa amekwisha mhurumia Musa na kwamba alikuwa anamhitaji, akamtuma Mikaeli akauchukue mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, saa zingine tunaweza tukajipa kibali tukajiona kwamba tuko sawa na wale ambao wanaingia mahali hapa pengine wakiwa na makosa, kwamba hawafai na hatupaswi kuwahurumia, bali ni kuwakatakata kama jinsi neno linavyosema, usiuzuie upanga wako kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia katika Sodoma na Gomora, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema watu hawa malalamishi yao yamenifikia huko juu. Lakini Abrahamu anampata tena Mungu, anamwambia, je, kukipatikana angalau watu 100 huko, watu 50, utaiangamiza? Mungu anasema sitaiangamiza. Yaani hii inaonyesha ya kwamba ni jinsi gani Mungu wetu alivyo na huruma ndani ya wale watakatifu wake, ndani ya wale wanaomtafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, katika haya maisha unaweza ukajiona kwamba uko sawa kwa sababu ya misingi uliojiwekea, lakini kuna vitu vichache vinavyoweza kukufanya ukaikosa mbingu kwa sababu ya kukosa neno huruma ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba yaani kizazi hiki, Bwana Yesu asifiwe, kitaangamizwa, si ndio hivyo? Na kizazi cha Nuhu pia kiliangamizwa, kukabakishwa baadhi ya watu. Lakini kwa sababu Mungu ile huruma yake hakuangamiza kile kizazi mpaka Njia ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yaani ina maana Mungu kabla ya Yesu kushuka alituhurumia sisi kwa jinsi tunavyoteseka na dhambi zetu, huku tukijiona kwamba tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamjawahi kaa na watu wakaambia wokovu wa siku hizi hawaombi? Wazee wetu ilikuwa wakisema mvua inyeshe leo, mvua inanyesha. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika jambo hilo ndio Mungu alituhurumia akamtoa mwanawe wa pekee ili kusudi aje atuokoe sisi. Naweza nikakwambia kabla upendo haujakuwa, kwanza tulihurumiwa, tukaonekana sisi ni watu wadhaifu. Pengine Mungu alipoangalia ule moto jinsi unavyowaka na jinsi idadi kubwa ya wanadamu wanavyokufa na wakiwa sehemu yao ni ile, alituhurumia akasema ni afadhali hii neema nitoe kwa kila mmoja mwenye mwili ang'ang'ane mwenyewe kujiokoa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu kimoja, Zaburi 103 mstari wake ni wa 8.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 103 mstari wa 8, nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Soma.
Bwana amejaa huruma na neema,
Bwana amejaa huruma na neema,
haoni hasira upesi,
haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
ni mwingi wa fadhili. Mstari wa 9.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba huyu Mungu sisi tunayemwabudu ni mwingi wa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mwingi wa huruma. Yaani unapotenda kosa, yeye ni mwepesi wa kukuhurumia na kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ina depend na wewe mwenyewe kama uko tayari kujiachilia mbele zake kwa ajili ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo tulivyo sisi wanadamu wa siku za leo. Je, tulio waokovu, je, tuko na huruma ndani mwetu? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali waokovu wengi wanajiuliza. Ni wengi tumeokoka, wengi tunampenda Yesu. Wengi ni Bwana Yesu Kaso, wengi ni Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Si ndio hivyo? Yaani tumeokoka, lakini kuna vitu ambavyo ni vya muhimu ndani mwetu havimo, kama neno huruma. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza muona jirani yako analala na njaa ukashindwa hata kumhurumia, na wewe ni Bwana Yesu Kaso. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna matendo ulio nayo wewe mtakatifu unayenenda katika njia za utakatifu, lakini kuna vitu umekosa kiasi ya kwamba jina la Yesu linatukanwa kwa sababu ya kukosa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wajua, ninapoisoma Biblia yangu vizuri, jinsi Yesu alivyokuwa akitembea katika Israeli, katika kila mahali, ni wengi alienda akiwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi aliwatendea miujiza mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ilifika mahali kwengine alilia. Bwana Yesu asifiwe. Hakulia eti kwa sababu aliona yule mtu hawezi kusaidia. Alilia lakini kwa sababu alihuzunika pamoja na wale waliokuwa wamemzunguka, aliwahurumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na tunapoiangalia Biblia katika njia zake, Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu aliamua mwenyewe kutoa sehemu yake ili kusudi aje duniani kwa ajili ya kuja kutuokoa sisi wanadamu, ili kusudi tukapate kuiona mbingu siku ya leo. Je, mbona sio sisi?
Mbona sio sisi kutoa nafasi yetu nzuri kwa ajili ya wale wenye dhambi, kwa ajili ya wale watu ambao hawajamjua Mungu, ili kusudi tukapate kuwapa neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu ni Mungu alipokaa juu mbinguni, aliona hakuna njia nyingine ya kumwokoa mwanadamu kutoka vifungo vyake, ni mpaka mimi mwenyewe nishuke niwaonyeshe matendo yangu halisi jinsi nilivyo, ili kusudi wao wakapate kunipata katika njia hiyo. Lakini wokovu wa siku za leo, kwanza tukiona wavutaji bangi tunawatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikaa na watoto wake, mtoto mmoja akiwa ndani ambaye hasikii anaitwa black sheep. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao wengine ni white sheep. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu unayemuita black sheep ndiye unayemdharau. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumeona hayo. Hata katika wazazi utakuta ni baba ama ni baba ako na watoto pengine wanne, wako na kazi nzuri nzuri, huyu mmoja yeye yake ni ya kubambanya. Utaona yule mzazi akimdharau huyu mwingine aliye mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nilipokuwa nikipitia kitabu cha Matendo nikajiuliza, hawa Wakristo wa kwanza, Wakristo wa kwanza walioitwa Wakristo kule Antiokia, ni nini kiliwafanya wakaitwa Wakristo? Je, ni miujiza walioitenda? Ni wangapi wanatenda miujiza na bado si Wakristo? Kuna waganga wanatenda miujiza, kuna kila aina ya watu wanaotenda miujiza. Je, ni neno walilokuwa wakilipeana ikabidi waitwe Wakristo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakuitwa Wakristo kwa lile neno walilokuwa wakilipeana. Waliitwa Wakristo kwa sababu ya matendo yao yalifanana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na matendo yao yalipofanana na Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba waliuza mali zao nao wakakaa pamoja, wakaweza kuwasaidia wajane, wakaweza kuwasaidia mayatima, kwa sababu walikuwa kuna roho za huruma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku za leo tumeokoka, sisi ni Wakristo, tumeokoka, tunaombea watu, watu wanapona, lakini hatuwahurumii, kwa sababu kila tunapoombea tunawaambia toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ameugua miezi 6, mtu ameugua mwaka mzima, leo naja kukuombea wewe, nikikwambia toa sadaka ya 10,000, je, huruma ya Yesu iko ndani yangu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huruma huwaga haiko. Huruma ni kama tunda mtu anapewa. Unaweza ukawa wewe ni mwokovu, umeokoka miaka nenda miaka rudi, unaponya watu magonjwa, lakini usipokuwa na hili tunda la huruma, hakika utaonekana devil worshiper. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mgonjwa ataletwa mbele yako, utamwambia Bwana, bila sadaka ya 10,000 huyu simwombei huyu. Mgonjwa atakufa ukimwangalia hivi kwa sababu ya hiyo pesa. Hatutasema ni tamaa ya pesa, bali ni lile tunda la huruma la kumhurumia yule mtu, umuinue, ndio utakuwa umekosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama sisi kama wokovu mahali hapa ndani, tukae wenyewe tujitafakari. Je, tuko na huruma? Je, tuko na huruma ya Yesu Kristo ndani mwetu? Kuna neno moja Yesu alilisema, akawaambia, akatoa mfano, akasema kuna mtu alitoka Yerusalemu akienda Yeriko. Tusomee Luka 10 mstari wake wa 30. Anasema tu vizuri kwa utaratibu. Mtu huyu alitoka Yerusalemu akienda Yeriko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma.
Kitabu ni Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 30 inasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu Ya kufa.
Wakaenda zao.
31.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba mtu huyu alikuwa ametoka Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Yerusalemu ni hapa. Yerusalemu ni wapi? Yerusalemu ni mahali patakatifu. Alitoka mahali patakatifu akienda Yeriko. Yeriko ni wapi? Yeriko ni mahali penye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alitoka Yerusalemu. Alitoka wapi? Ni mtu aliyehubiriwa huko nje, akaona hapa ndani kuna amani, akaona hapa ndani kuna neema, akaona hapa ndani hakuna kelele, akaingia hapa ndani Yerusalemu. Lakini alipoingia hapa Yerusalemu akapata pengine maneno maneno, akaona afadhali huko Yeriko nirudi, mahali penye dhambi, mahali kwa wale rafiki zake ambao wanamwambia Bwana, chukua mbili lakini sina pesa ya unga. Bwana Yesu asifiwe. Akaona ni afadhali huko kuna huruma ya kipekee ya mtu ambaye anaweza akakununulia gilisi mbili akakunyima kibaba cha unga. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yule katika ile hali yake ya kutoka Yerusalemu akielekea Yeriko, Biblia inatuambia kwamba alivamiwa katikati. Alivamiwa na nani? Alivamiwa na shetani, akapigwa na kuwekwa chini. Mtu huyu hakufika kwenye dhambi, aliishia hapa katikati hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Endelea 31.
31 inasema, kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba siku hiyo huyo mtu alipopigwa, kuhani alipita. Kuhani ni nani? Ni mchungaji. Akamwona yule jamaa amepigwa, pengine moyoni alijisemea, huyu si tulikuwa naye kule kanisani, angalia jinsi ameingilia tembo, akajifanya ni kama hamuoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo pengine tulivyo leo sisi watumishi, tuko mahali hapa, ile huruma haipo tena. Tunapoona ndugu zetu wamepigwa huko nje, hatuwezi wasaidia na neno isipokuwa ni kuwatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapita kando, maana wako katika majeraha, na aliye katika jeraha huitisha msaada. Wewe uliye rohoni ndio utajua mtu huyu amejeruhiwa, lakini yeye mwenyewe akijiangalia anajiona ako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Na pengine hata si mtu ametoka hapa, pengine ni mtu ametoka sehemu nyingine, ni rafiki yako anahitaji angalau neno, maana amejeruhiwa. Lakini sisi sote hapa ni makuhani, sote ni wachungaji, lakini tutampita kando kando tukisema kwamba ukishikamana na tusemaje, tunda lililooza nawe utaoza. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 32.
32 inasema, na Mlawi vivyo hivyo
Na Mlawi vivyo hivyo
alipofika pale akamuona, akapita kando.
akapita. Huyu ni Mlawi. Biblia inatuambia kwamba Mlawi ametoka katika uzao wa makuhani, ama ni makuhani wametoka katika uzao wa Mlawi, wa kina Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawa ndio makuhani wametoka. Yaani hawa ni watoto wa wachungaji, wajukuu wa wachungaji. Walipomuona mtu yule, nao pia wakampita, hawakumhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu waliomjua Mungu na lile tunda la huruma halikuwa ndani mwao. Wakaona tu huyu, huyu ashapotea. Hata pengine walienda wakaweka kikao, babu yule alikuwa akija hapa hekaluni, sasa hii mambo mbaya. Mambo mbaya, hata tumemwona anabebwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu lile tunda la huruma halikuwa ndani mwao, ili kusudi wakapate kumsaidia mtu yule akapate kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tunaweza ikawa tunaenenda katika njia za utakatifu, tunalinda sana tusitende dhambi, lakini kuna mambo yanaweza yakatupeleka jehanamu pasipo sisi kujua.
Biblia wakati Yesu anafundisha wanafunzi wake kuomba, aliwaambia utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Si ndio hivyo? Hivyo ndo alivyosema. Yaani ukimhurumia mwingine na wewe utafanya nini? Utahurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimpita mwingine, hata wewe jinsi unavyoimba usinipite Mwokozi, naye pia atakupita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kile kitu unachomfanyia mwenzako kichunge sana, maana na wewe utafanyiwa. Na kikifanyiwa waga kinakuwa na uchungu zaidi. Wewe imagine unapita mtu duniani hapa, alafu huko mbinguni Yesu anakupita. Ni nani amepoteza? Maana huko mbinguni huna nafasi ya kutubu, lakini hapa duniani iko. Wewe unamwona ndugu yako ameshindwa, unasema yule mambo yake kwisha, yule hata yule, yani hata pengine nikikutana naye anakuomba tu, ameniomba 100 mimi, amekuomba basi jua hiyo 100 anaenda kulewa. Kumbe yeye ameona ni ndugu yangu huyu wa kanisani, sina unga, shida imempiga mpaka akitembea anaonekana kama mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Unasema umempa, basi ashaipeleka kwa kileo. Tunasahau kwamba Mungu yeye mwenyewe anasema ni mwingi wa huruma. Yaani anasema yeye anawanyeshea mvua walio wake na wasio wake. Kama hii mvua ndio ingelikuwa inadhihirisha kwamba sisi ni wa Mungu, ingelikuwa ikinyesha kutoka pale nje. Wewe usipopata maji inabidi utubu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haionyeshi. Yaani ni sawa na venye unasikia moyo wa mwanadamu, yaani umejaa mambo mengi yasiyofaa. Na haya mambo kuyabadilisha ni ngumu, si rahisi. Ni ngumu sana. Maana mimi najua kati ya sisi sote tuliokoka, hakuna mtu aliyezaliwa ikiwa ameokoka. Hakuna mtu alizaliwa ikiwa anamjua Mungu. Wengine hata tulikuwa ni watu wa kushika watu kabare. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa ni watu wasiofaa, tulikuwa ni watu hatuna huruma. Lakini tumeokoka, Yesu ametufungua, tumebadilika, tumekuwa watu tofauti. Lakini kwa sababu nilikuwa niko na roho isiyokuwa na maana, roho isiyokuwa na huruma, inabidi nimwombe Mungu anipe ile roho ya huruma. Lakini wewe uliokoka pasipo kuijua roho isiyokuwa na huruma, wewe bado umeshikilia ukiona kwamba uko sawa. Unaweza ukakula chakula, wenye njaa wanakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanya mambo ya dhihaka kwa sababu uko nacho. Biblia inazidi kusema kwamba, yaani nimesoma vitabu vingi, kila kitabu akisemi tu Mungu ni wa huruma, ni mwingi. Sasa kama kitu ni kingi na Biblia inatuambia kwamba Yesu ni Mungu, kisha huyo Yesu kwa sababu ni Mungu anasema kwamba tutake sana yeye akae ndani yetu, sisi tukae ndani yake. Sasa basi nafaa tuwe wingi wa huruma. Ndugu yetu atakapokuja hapa, hakuna haja tumpige na makwazo yasiyofaa, ili kwa ajili ya kumregesha Yeriko. Tusomee mtumishi.
33 inasema, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake,
alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia.
alipomuona alimhurumia. Yaani huyu ni Msamaria. Ni nani huyu? Huyu ni Msamaria. Yaani huyu ni yule jamaa anakwambia chukua mbili ukunywe unga tutakula kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kujua kama uko na watoto ama huna watoto. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linajaribu kutufundisha nini? Linatufundisha kwamba sisi tulio waokovu tunapokwazwa na kutoka huko nje, watu walio nje wanaweza wakatusaidia kushinda sisi wokovu kwa wokovu tusipokuwa na roho Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba mtu huyu kwa sababu yeye alikuwa anaenda na shughuli zake, pengine alikuwa anaenda Mangweni, pengine alikuwa anaenda kusafiri wapi, lakini alichukua mtu yule na kumpeleka katika chumba cha wageni, naye akamtafutia mtu ili akapate kumtibu. Maana yake kumtibu ni nini? Ni kumbadilisha yale majeraha aliyopigwa mahali hapa, ni kumbadilisha yale majeraha aliyopigwa na ndugu zake wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine unaweza ongea ukapiga mtu ukakosa kuelewa kwamba umempiga, lakini baadaye ndio ukajua kwamba kumbe mtu yule ulimkwaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na roho hii ya huruma inatakikana utakapomwomba Mungu akupe hii roho, akupe. Ni lazima pia ujifunze jinsi ya kukupa, ya jinsi ya kuchagua ni gani anastahili huruma na ni gani asiyestahili huruma. Maana tunapoiangalia Biblia katika neno letu, Mungu kizazi cha Nuhu alikiangamiza bila huruma. Katika Sodoma na Gomora pia aliangamiza badala ya hapo. Baada ya hapo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukawa unang'ang'ana kumhurumia mtu na pengine akawa hahitaji msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Saa zingine tunaweza tukawa tunafikiria kwamba kule unachukua pesa unaenda ukisaidia saidia maskini kwa njia, ukaona pengine hiyo ni njia unawahurumia watu wale, lakini ni kwa sababu Mungu pengine hajakufungua macho ya rohoni ukawaangalia watu wale ni watu aina gani. Maana kuna wengine ni matapeli wako mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanakusanywa kwa ajili ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hii hali ya huruma ni mpaka pia umuombe Mungu akupe nguvu ya kufungua ili kusudi ukapate kupambanua ni gani wa kumhurumia na ni gani wa kupitana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kitu kilichowakumba huyu Mlawi na huyu kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Maana wao hawakuweza kupambanua huyu ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kitabu cha Luka 6 mstari wake wa 36 inasema tuwe na huruma kama Baba yetu alivyo na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hii hali ya kuwa na huruma kama jinsi Baba yetu alivyo na huruma ni hali ambayo si rahisi. Ni waokovu wengi tumeokoka, tumepokea nguvu ya Mungu, lakini katika ile hali ya kuipokea nguvu ya Mungu, kwa sababu hatuna huruma ndani mwetu, ndio maana tunajipata tukiombea watu, kisha wale watu baada ya kuombea tunawaitisha pesa, na ilhali wao wako na shida tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio inakuja kutokea kwamba jirani yako amekuomba unga, lakini ukishampa unamwambia kesho nirejeshe unga, na wewe uko na pesa. Hiyo yote ni hali moja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapika chakula kwa jirani yako, jirani yako anakuja ana njaa, ukitokapo unamwambia basi itabidi ulete mboga, na wewe uko na mboga na unga. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kutuambia kwamba ulimhurumia jirani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalala kama mwalala, semeni tuingie kuimba sasa. Tuwe active mbaya sana. Ama mtaki kuwa active? Wapigaji vyombo mko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika kitabu cha Yoeli. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hii wengi tunaokoka tukienenda katika njia za uokovu, katika vinywa vyetu tukijiita kwamba tumeokoka, lakini mioyoni mwetu hatuna huruma. Maana Uokovu, tukiomba tukiombea magonjwa, tukiomba tukipiga vita vitu visivyoeleweka, tukiomba katika kila jambo. Lakini je, ushawahi funga maombi ukamwambia Mungu, nisaidie na hii roho ya huruma ikae ndani mwangu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakapomwona mgonjwa yuko pale anagagaa, kabla hujaomba walia wewe, machozi yanatiririka kwa kuwa kile kiatu mgonjwa alichokivaa umekivaa wewe. Uko na ndugu yako mahali hapa, unakuta anapitia shida, ile shida unaivaa wewe. Huambiwi ufunge, unafunga mwenyewe kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mtoto wa ndugu yako yuko mahali hapa anapitia shida, ushawaichukua nafasi mwenyewe binafsi ukamfungia? Ama tumekuwa sasa ni watu wa kusema, yule hata ameharibika, wewe mtoto wangu usitembee na yule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mambo ambayo unaweza yaona ni rahisi, lakini ni mambo ambayo yako. Tusomee mtumishi. 12, 13. Mlango wa pili. Hayo ni
Kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 12 na 13. Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Soma.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza.
na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza. 13. Rarueni mioyo yenu,
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema,
wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
naye hughairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba tumrudie Mungu wetu kwa kurarua mioyo yetu, wala sio mavazi yetu. Pengine utalisikia umelisikia andiko hili ukang'ang'ana, ukaenda ukatoa vitu vyako vya nyumbani vyote ukavipeana. Rarua moyo wako upeleke kwa Bwana, Bwana akapate kukufungua ili kusudi ukapate kujua ni nani wa kumhurumia, ni nani wa kutokumhurumia. Mubarikiwe. Fungeni macho. Baba mwenye uzima, tunakushukuru tukisema ni asante, asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako. Basi angalia Baba katika